إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, khutba iliyopita ilielezea ukuba na mateso anayoyapata mubtadi mzushi. Tumeelezea baadhi ya ukubati hizo. Kwanza ni kwamba mubtadi mzushi anaondoshwa ufahamu wa nusus, pia amali zake zile mbaya za uzushi zinapambwa, anapambiwa na shaitan na kuziona amali zile kuwa ni nzuri. Kadhalik khutba ilielezea jinsi mubtadi anavyoacha adhkar shar'iyya zilizowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanafanya adhkar zilizowekwa na mashekhe wa tarika zao. Kadhalik tumeelezea mubtadi jinsi ambavyo amali zake za kibid'a zinavyokataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahihain, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kadhalik ukuba nyingine anayopata mubtadi ni kwamba anabeba madhambi ya wale aliowafundisha bid'a hiyo. Wale aliowafundisha bid'a hiyo wakiifanya bid'a ile, na yeye anapata madhambi yao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Wanawapoteza watu ili wabebe mizigo ya madhambi yao. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, wabebe madhambi yao kamili siku ya kiyama, pia na madhambi au na mizigo ya madhambi ya wale waliowapoteza bila ya ilmu. Fahamuni, hayo ni mabaya wanaoyabeba madhambi hayo. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Kadhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, wao wanabeba mizigo ya madhambi yao pia na mizigo mingine. Wa athqalan ma'a athqalihim, mizigo mingine ya watu wengine wale waliowapoteza pia wanaibeba wao wale walioanzisha bid'a. Wala yahmilun athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wala yusalunna yawma alqiyamah amma kanu yaftarun, Wataulizwa siku ya kiyama yale waliokuwa wakiyazusha na kuyazua. Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah anasema katika tafsiri yake Tafsirul Qur'anil Azim, anasema hadha ikhbarun ani ad-du'ati ila al-kufri wal-dhalala annahum yawm al-qiyamah yahmiluna awzara anfusihim wa awzaran ukhar, wao wanabeba madhambi ya nafsi yao, pia wanabeba madhambi mengine, bisababi man adallu minan nas, kwa sababu ya wale waliowapoteza katika watu, min ghairi an yanqusa min awzari ulaika shay'a, bila kupunguziwa madhambi ya wale kitu chochote. Kwa mubtadia wanabeba madhambi yao, pia wanabeba madhambi ya wale waliowafuata katika bid'a zao hizo. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. Anayelingania kwenye uongofu, anayelingania kwenye mwongozo ulio sawa, yeye anakuwa na thawabu kama thawabu za wale wanaomfuata katika mwongozo huo. Wale waliomfuata wakafanya mwongozo huo, yule aliyewalingania ana thawabu zao bila kupungua katika thawabu zao kitu chochote. Kadhalika kinyume chake, mwenye kulingania kwenye upotevu na yeye anakuwa na madhambi mfano wa madhambi wa waliomfuata katika upotevu huo, la yankusu dhalika min athamihim shay'a, halipunguzi hilo katika madhambi yao kitu chochote. Al-Allama Ash-Shinqiti rahimahullah katika tafsiri yake Adwa'ul Bayan yaqul: wa min al-adilla ad-dalla ala mu'akhadhati al-insan bima umila mimma sannahu min huda au dalalah qawluhu ta'ala yunabba'u al-insanu yawma'idhin bima qaddama wa akhar. Sheikh Shinqiti rahimahullah anasema katika dalili zinazoelezea na kubainisha na kufahamisha adhabu ya mtu anayoadhibiwa kwa yale yaliyofanywa baada ya dawa yake ya upotofu ni aya hii ya Allah, yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Mtu atafahamishwa siku hiyo na kuadhibiwa yale aliyoyafanya mwenyewe nafsi yake aliyoyafanya na yale yaliyofanywa baada yake kwa dawa yake hiyo. Yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Kwa hiyo mubtadi' ana madhambi yake ya kufanya bid'a, pia ana madhambi ya wale wanaomfuata katika bid'a hiyo. Kadhalik katika ukuba za mubtadi', la yazdadu min Allahi illa bu'da wa min ash-shaytani illa qurba. Mubtadi' hazidishi kwa amali zake hizo za kibid'a, hazimzidishi kwa Allah isipokuwa umbali, anakuwa mbali na Allah na anakuwa karibu na sheitani. Mzushi kwa amali zake zile anazifanya anakuwa mbali na Allah na anakuwa karibu na sheitani. Yaqulu Ayubu Sakhtiyani rahimahullah, mazdada sahibu bid'atin ijtihadan illa izdada min Allah bu'da. Mazdada sahibu bid'a ijtihadan illa izdada min Allah bu'da. Kaa chini ndugu yangu, kaa chini ndugu yangu, unajiharibia khutba yako, unajiharibia thawabu zako. Wale waliokaa nje kule una maana hawana akili. Mtu anaingia msikitini baada ya khutba anajiharibia thawabu za Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, mara ngapi tuseme maneno haya? Mtu anajivurugia thawabu za Ijumaa, anapata thawabu za dhuhuri kwa sababu ya uhodari wake wa kuingia hapa ndani. Anaona wale hawana maana, wale ndio wana thawabu kamili. Ujue Muislamu unaingia baada ya khutba, khatibu ashapanda juu ya mimbar. Ndugu zangu, tuzingatie haya. Ni maneno ya Mtume sallam, ni makatazo ya Mtume sallam mtu kuingia baada ya khatibu yuko juu ya mimbar. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita tulielezea wajibu wa Waislamu kujua sunna na kujua bid'a. Wajue sunna ili watekeleze sunna, na wajue bid'a ili wajiepushe na bid'a hizo. Ndugu zangu Waislamu, katika bid'a zinazojulikana, katika bid'a ambazo ni mashuhura maarufa mundhu salaf, tangu wakati wa salaf, ni bid'a ya qunut fi salati al-fajr. Hii bid'a ni mashuhura maarufa tangu wakati wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala kwa makhalifa wanne wala kwa masahaba wote kwamba walikuwa wakifanya qunut katika salatul fajr. Dalili ya maneno haya ma rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah fi sunanihim wa Tahawi wa Tayalisi wa Ibn Abi Shayba wa ghayruhum kathir min hadithi Abi Malik al-Ashja'i. Anasema qultu li abi ya abati innaka sallaita khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ha huna bil Kufa nahwa 5 sinin akanu yaqnutuna fil fajr, akanu yaqnutuna fil fajr? Qal ay bunay muhdathun. Qala ay bunayya muhdathun. Al-Imam Ahmad fi musnadihi wal-Imam at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa Ibn Majah wat-Tahawi wat-Tayalisi wa anhu al-Baihaqi na wengineo wametoa hadithi hii, hadithi ya Abi Malik al-Ashja'i alipomuuliza baba yake sahabi Tariq ibn Ashyam al-Ashja'i, ndio baba yake huyu, akamwambia, asema nilisema nikamwambia, ewe baba yangu, innaka sallaita khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wewe umesali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyuma ya Abi Bakar na nyuma ya Umar na nyuma ya Uthman na nyuma ya Ali hapa Kufa takriban miaka 5. Je, walikuwa wakifanya kunut katika salati al-fajr? Akanu yaqnutuna fil fajr? Qal, akamjibu sahabi jalil hadha Tariq al-Ashja'i, ay bunayya muhdathun, ewe mwanangu, jambo hili limezushwa la kunuti alfajiri. Ay bunayya muhdathun, jambo hili limezushwa. Hadithi hii صححه الإمام الترمذي فقال حديث حسن صحيح. الحافظ ابن حجر العسقلاني كذلك ameisahihisha athari hii ya Abu Malik al-Ashja'i katika kitabu chake Tarikhul Afkar fi takhrij ahadith al-adhkar. Al-Hafidh Ibn Hajar ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake hicho Tarikhul Afkar fi takhrij ahadith al-adhkar. Akaja Sheikh Al-Albani rahimahullah akaisahihisha hadithi hii fi sahihi at-Tirmidhi wakadhalika fi Irwa'i al-Ghalil wakadhalika fi Mishkati al-Masabih. Hadithi ni sahihi.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, makhalifa wote wanne hawakuwa wakikunuti katika salati al-fajr. Hadithi ya Anas wanaoitegemea kwamba eti ni hadithi inayotaja kunut, kwamba Mtume alifanya kunut katika salatul fajr. Hadithi ya Anas, hadithi hii wanasema ulamaul hadith, hadithi hii imekuja kwa njia tatu, kulluha dhaifa, zote ni dhaifu. Hadithi hii nitakayoitaja sasa hivi, hadithi hii imepokewa na Anas, wanasema na ina njia tatu, kulluha dhaifa. Shekhe usiingie ndani, shekhe kaa nje, usiingie ndani. Hadithi hii inasema, iliyopokewa kwa njia tatu, lafdhi la kwanza la hadithi linasema hivi: fa amma fi subh falam yazal yaqnutu hatta faraqa ad-dunya. Fa amma fi subh falam yazal yaqnutu hatta faraqa ad-dunya. Hadithi hii iko kwa njia ya Abu Ja'far ar-Razi. Abu Ja'far ar-Razi, ulama al-jarh wa at-ta'dil wamemjeruhi huyu. Al-Hafidh Ibn Hajar namtaja huyu kwanza, pamoja na kwamba yeye amechelewa kuliko wengine. Namtaja kwanza kwa sababu min kibari ulama ash-Shafi'iyya al-jami'ina baina al-hadithi wal-fiqh. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Taqrib at-Tahdhib anamtaja huyu Abu Ja'far, anasema Abu Ja'far ar-Razi at-Tamimi maulahum mashhurun bikunyatihi wasmuhu Isa ibn Abi Isa, ismuhu Isa ibn Abi Isa Abdullah Mahan, saduqun sayyi'ul hifdh. Saduqun sayyi'ul hifdh, ni mkweli lakini hifdhi yake ni mbaya. Saduqun sayyi'ul hifdh, hadha min alfadh aljarh, ni katika matamshi ya jarh. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akimsema huyu Abu Ja'far ar-Razi, qala laysa biqawiyin fil hadith, huyu hakuwa qawi, hakuwa na nguvu katika hadithi, hakuwa na nguvu katika kupokea hadithi kwa sababu ni sayyi'ul hifdh, hifdhi yake ni mbaya. Ibn Ma'in min ulama al-jarh wa at-ta'dil qala laysa bi shay, Abu Ja'far ar-Razi laysa bi shay, hamna kitu. Ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini akasema yutraku hadithuhu, huyu inawachwa hadithi, la yuktabu hadithuhu, hadithi yake, hadithi zake haziandikwi huyu. Al-Imam an-Nasai Amr ibn Ubaid yaqulu dha'if fil hadith, huyu ni dhaifu katika hadithi. Idhan lafdhi hilo maulama wamelikataa kwa sababu ya udhaifu wa huyu aliyepokea Abu Ja'far ar-Razi. Njia ya pili hii an tariqi Ismail ibn Muslim al-Makki. Hii njia ya pili inasema lafdhi lake, qanata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa ahsibuhu qala rabi'an hatta faraqtuhum. Lafdhi hili liko hivyo. Hii njia ya pili ambayo ni njia ya huyu Ismail ibn Muslim al-Makki. Maulama wa hadith, الإمام أحمد بن حنبل من علماء الجرح والتعديل يقول منكر الحديث، إسماعيل المكي منكر الحديث. الحافظ ابن حجر في التقريب أنا سمع هذا ضعيف الحديث، ni dhaifu katika hadithi Ismail al-Makki. Kadhalik wengineo, Abu Hatim anasema hadha la yuktabu hadithi au dhaifun fil hadith, kadhalika dhaifun fil hadith hadha Ismail al-Makki. Idhan lafdhi hilo pia maulama wameikataa kwa sababu limepokewa an tariqi Ismail ibn Muslim al-Makki. Njia ya tatu hii ni an tariqi Dinar ibn Abdullah. Njia hii nayo Ibn Hibban anasema hadha kana yarwi an Anas, hadha kana yarwi an Anas al-athar al-mawdu'a. Huyu ilikuwa akipokea kwa Anas athar mawdu'a, huyu Dinar ibn Abdullah. Idhan Njia zote zilizokuja katika hadithi hii ulama uljarh wat ta'dil wamezikataa. Idhan alhadith dhaif. Maulama hao wa zamani wa mwanzo wameidhoofisha hadithi kabla ya kuja Sheikh Al-Albani rahimahullah. Katika waliodhoofisha hadithi hii Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi ameidhoofisha hadithi hii. Ibn al-Jawzi amekufa mwaka 597, takriban karne ya 6 min al-Hijra. Ibn al-Jawzi ameidhoofisha hadithi hii. Kadhalik katika waliodhoofisha hadithi hii Ibn Taymiyyah katika Fatawa ameidhoofisha hadithi hii ya Anas. Ibn Taymiyyah rahimahullah amekufa mwaka 728 min al-Hijra, qurun bainahum wa baina Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ibn al-Qayyim kadhalika ameidhoofisha hadithi hii katika Zadi al-Ma'ad. Ibn al-Qayyim amekufa mwaka 752. Al-Hafidh Ibn Hajar min ulama ash-Shafi'iyya, huu ni katika kibar ulama ash-Shafi'iyya aliyesahihisha athari ya Abi Malik, ameidhoofisha pia hadithi hii ya qunut fil fajr katika kitabu chake Talkhisul Habir, ameidhoofisha hadithi hii Al-Hafidh Ibn Hajar. Halafu wanamtaja eti Sheikh Albani tadhaifu yake ndiyo maulama wote wamefuata tadhaifu ya Sheikh Al-Albani. Hadha kadhib, wailul likulli afakin athim. Mrongo. Wewe unasimama mbele za watu na jikofia kubwa unasema urongo, unamzulia Sheikh Albani rahimahullah. Hawa maulama wamemtangulia Sheikh Albani katika kudhoofisha hadithi hii, wewe unasema Sheikh Albani ndio wa mwanzo kudhoofisha. Kadhab, dajjal. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuwaheshimu maulama hao wa sunna. Mwataka tuseme maneno yetu, tutasema. Nani katika maulama wenu masufi aliyefanya kazi ya kuhudumia sunna za mtume kama Sheikh Albani rahimahullah? Man alladhi mayyaza baina sahih wal dhaif katika sunan al-arba'a? Nani katika masufi? Mnataka tuseme hivyo, tunasema sasa. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni dhaif, wameidhoofisha maulama wakubwa kabla ya kuzaliwa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sheikh Albani juzi tu amekufa miaka 10 iliyopita, mwaka 1428 amekufa, 1999 miladi amekufa Sheikh Albani. Sisi tuko hai, tushazaliwa na tunasoma. Hawa maulama wakubwa tangu sisi hatujaumbwa wala yeye Sheikh Albani hajaumbwa, wameidhoofisha hadithi hii. Mtu anasimama mbele za watu na jikofia lake kubwa kama mpishi, anamsema Sheikh Albani vibaya. Hadha alama, hadhihi min alamati almubtadi, kama alivyosema Abu Hatim ar-Razi, alamatu almubtadi alwaqi'atu fi ahli al-athar. Alama za wazushi ni kuwakashifu watu wa hadithi. Ndugu zangu Waislamu, nasalu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.